Michezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Malaika wa Simba. Malaika mnyama amedondoka dimba la nyumbani Isamuhyo, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, lakini ikaibuka na ushindi wa goli moja. Tuanzie hapo kwanza, umeonaje kiwango cha mnyama Simba Sports Club akiwa nyumbani?
Kiwango kibovu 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 kibovu. Yaani Simba leo nimekasirika, wamenichukiza kweli kweli yani.
Shida nini?
Yaani hapa ilipo ndo pressure ndo kidogo sasa hivi inaanza kutulia. Pressure inaanza kutulia sasa hivi. Yaani Simba tumeshinda kagoli kamoja kadogodogo kamoja ka dakika 70 na kamoja kadogodogo. Yaani tunashinda huku tunaleo mkononi. Yaani kama dereva bodaboda Simba tumefikia hapo. Eh?
Lakini muhimu si pointi tatu.
Ndugu zangu, ndugu yangu mwandishi, haya ndio matatizo makubwa tuliokuwa nayo Simba. Swala sio pointi tatu, una mchezo timu yako inacheza chezaje, inashindaje? Sasa kama timu yako inacheza chezaje na inashindaje? Haya. Coast unashinda goli moja dakika 70, yani dakika 80 kasoro. Huyo Coast huyo ambao wenzako wanampiga 4, wanampiga 5. Na mpira anachezewa, wewe unashinda goli moja. Kesho kutwa unaenda kukutana na wanaume kwa ubingwa. Wewe unategemea nini?
Kwamba hujaridhika na kiwango cha mnyama mbaya sasa hivi?
Sijaridhika leo Simba tumecheza mpira chini ya kiwango. Yaani Simba tumetengeneza mashambulizi yasiyokuwa na faida.
Tatizo ni teka au nini?
Narudia kusema Simba tumetengeneza mashambulizi yasiyokuwa na faida. Simba wanavyocheza kana kwamba wale wachezaji hawajuani. Yaani manake hawana muunganiko na maelewano katika uwanja. Na ndio maana unajikuta Simba tunashindwa kutengeneza nafasi za wazi za goli. Tunaishia kucheza mpira na kupiga mipira tunakosa kwa bahati. Yaani unasikia ai amekosa kwamba kwa bahati mbaya. Yaani mpira umefika bila taarifa. Sasa hatuwezi kufika kwa mpira kama huu. Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Tusidanganyane. Yaani tusidanganyane. Yaani kabisa na tusidanganyane. Unajua wakati mwingine kama mwanao mwizi, sema mwanangu mimi ni mwizi. Kubali. Maana mwisho wa siku utakuja kuletewa maiti. Utasema majirani wamekuonea. Tukubali wana Simba kwamba Simba Sports Club sijui shida nini. Nikiwaangalia wachezaji, naona wachezaji wana uwezo mkubwa sana katika skimu kwenye mguu wao.
Mmoja mmoja wote.
Mmoja mmoja. Ukimchukua kama huyu kijana mdogo Chilambo.
Wote Chilambo.
Chilambo anacheza mpira. Anatembea uwanja mzima. Asijaona kwamba jezi yake imeloa jasho.
Beki namba 3 huyo.
Hayusi namba 3 hapana. Leo kacheza kiungo. Na yule namba yake ni kiungo namba 3, yani iwe mwanzo na mwisho. Steven Barker kumchezesha Chilambo kama beki namba 3, hiyo mwanzo na mwisho.
Lakini anamchezesha beki namba 3 ya kisasa inaingia
ni makosa. Hakuna beki kisasa. Chilambo yule ni kiungo ambaye anasambaza upendo katika dimba.
Umeonaje kiwango chake?
Na ndio maana nimesema Walter Chilambo, Chilambo kijana. Yani amecheza leo dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Sawa. Na leo ka of the match.
Man of the match.
Ndio hivyo, man of the match hivyo hivyo. Sawa. Lakini sijaona jezi yake imeloa jasho.
Kwamba bado.
Maana kidogo ameonyesha kwamba mimi bado sijachoka. Lakini timu yangu naona wachezaji yani hawatupi kile ambacho sisi mashabiki tunachokihitaji. Sasa nashindwa kuelewa.
Mashabiki kwanza mnataka nini?
Tunahitaji tuone performance bora na tuone matokeo bora ya Simba Sports Club. Narudia kusema tuone performance bora na pia tuone matokeo bora. Matokeo bora, mtoto mmoja sio mtoto. Huyo mtoto mmoja wachawi wanamtaka, shetani anamtaka, Mungu anamtaka. Huyo mtoto mmoja na yeye pia anamtaka. Anachomoka huyo.
Kwa hiyo hujaridhika kabisa.
Mtoto mmoja sio mtoto. Yaani kama tunaelekea, tulianza goli mbili, goli mbili, goli mbili. Mechi ya 4 tunashinda goli moja. Baada ya mechi hii tunasafiri kwenda hapo Malawi.
Bado mechi moja tarehe 31.
Tumeendelea? Tunaenda Malawi. Sasa najiuliza swali. Kwa aina hii mpira, mimi nimuombe Steven Barker.
Kocha mkuu wa mnyama.
Steven Barker Amekuwa wabaridi sana.
Kivipi?
Steven Barker simuoni akifoka wachezaji wake wakiwa wanachezea mpira katikati na huku nyuma. Steven Barker simuoni kwamba yeye ni kocha ambaye anahitaji magoli mengi. Jamani, tuangalieni mipira. Tusiwe tukia sisi tuna watu wa Simba, tuangalieni mechi, tuangalieni mechi watu wa Simba. Tusiwe tunaangalia mechi za zetu za Simba pana. Kocha wa Yanga juzi ana ashawachapa goli 4. Yule Chuga yule. Kamuingiza Chuga. Chuga anachelewesha mpira. Kocha yule Usuma Ngusu Mngasi yule amekasirika, anamta anapokea. Na hajaishia pale, ametoka pale kamfokea akasema hapana, mimi sitaki upuuzi. Nahitaji timu kwamba iwe tishio, kwamba mtu yani wewe ukipata mpira peleka moto. Piga pasi wenzako, wape wenzako pasi kwa wakati. Lakini mimi nashangaa maskini ya Mungu ya Rabi. Steven Barker ametulia tu. Anaongea kwenye benchi. Jamani, Steven Barker, wana Simba tunahitaji kurudisha thamani ya Simba. Mwandishi. Simba tunataka kurudisha mvuto wa Simba. Na kurudisha mvuto wa Simba ni kitu kimoja tu. Ni kuhakikisha tunashinda. Na kile pia tunashinda kwa kishindo. Unajua kwa wanasiasa wanamsema wanakuambia kwamba baba wewe unatosha na change inabaki.
Unapita bila mpinzani.
Simwenduli? Yaani unatosha na change inabaki. Ndio kitu ambacho sio kwa Simba tunachokihitaji. Kama Yanga anashinda, lakini anashinda na magoli na pia ni mengi. Yaani shabiki anatoka pale moyo wake mwa. Ndio furaha ya sisi ya mashabiki. Mwandishi.
Kwa hiyo Malaika, kinachokuuma sio Simba kushinda kwa magoli machache. Wewe kinachokuuma ni kuona mpinzani wako anashinda kwa goli nyingi.
Ndio kitu ambacho naumia, kwa sababu kama mpinzani wangu anashinda goli nyingi, maana yake nini? Na yeye anashinda hatoi sare. Nieleweni sentence hapo. Yaani mpinzani wetu naye pia anashinda hatoi sare. Na anashinda goli nyingi. Ligi imeisha, nani anakuwa bingwa?
Mwenye goli nyingi.
Yes. Kwa maana yake lazima Simba tujifunze kila msimu. Msimu uliopita na Yanga Africa pia ameongoza kwa magoli. Kaongoza kwa pointi. Hata tungekuwa pointi sawa, yeye ndio yuko juu. Hata msimu ule hivyo hivyo. Kwa nini Simba sisi hatuna mfumo wa kutengeneza magoli mengi? Why? Kwa nini Simba tunalizika goli moja?
Umesema viwango vya wachezaji vinakuridhisha. Unahisi shida ni nini? Mfumo wa kocha au shida ni mchezaji mwenyewe kumalizia?
Uongozi wa Simba ndio una shida. Simba pale ni shida, ni uongozi tu. Na mimi narudia kusema, mtakanichukia shauri yenu. Narudia kusema, tukiendelea na viongozi hawa, mimi nahakikisheni tutafika Januari tumechoka, tuko nyanga nyanga. Hatutaamini na Simba. Serious mimi naambia. Naambia kweli kabisa. Yaani tukiendelea na viongozi hawa kina Mangungu hao, wanajibu wanavyotaka. Simba wanasema wanavyotaka. Nakwambia tukifika Januari tumechoka, tuko nyanga nyanga. Yaani tuko nyanga nyanga kama ajali ya bodaboda na nani na lori. Simba leo haijaturidhisha, na mimi malaika wa Simba sipo kwa ajili ya sasa hivi. Nishasema nitahakikisha kwamba ninazungumzia mpira, kwamba Simba tumefanya vibaya leo, tumefanya vibaya, tumeshinda, huku tunatembea na roho yetu mkononi. Kwa hiyo mimi sijapenda ushindi wa Simba leo. Naomba viongozi wa Simba, kocha Steven Barker habadilishe ili mechi ijayo tunahitaji ushindi mnono, hatutaki ushindi mwembamba. Sisi sio Afrika.
Ushindi mnene ni kama upi yani mfano?
Mtu atapike 3 bila, atapike mtu 4, sawa? Mtu atapike 5, huo ndio ushindi. Na sisi timu yetu ni kubwa, wachezaji wetu ni wakubwa. Kushinda goli moja moja maana yake sisi tunashinda kubahatisha.
Hem, tuongelee kiwango cha Mgunda japokuwa ameingia dakika za jioni. Umekionaje kiwango chake Mgunda?
Siwezi kumzungumzia Mgunda kwa sababu timu nishasema timu yangu imecheza chini ya kiwango.
Hata kwa hicho kidogo alichokionyesha.
Siwezi kumzungumzia Mgunda mimi. Siwezi kumzungumzia Mgunda. Wewe niulize Libasegwele, yani kwamba yeye imekuaje? Wewe uzungumzie Mgunda, Mgunda kaingia dakika, yani baada ya dakika 5.
Libasegwele kwa nini kimemkuta nini?
Hapana, ukiniambia Libasi nitakwambia okay sawa, Libasi leo Yupo kwa performance bora, lakini kwamba kuna kitu ile kimemfelisha. Beki alijiandaa kwa ajili ya kumdhibiti. Si mwandulie. Kwa hiyo mimi sitaki kumzungumzia Mgunda, mimi nimekasirika leo, sijapenda, sina furaha. Mashabiki wa Yanga wana furaha blaza. Mechi zao wewe utaona kesho. Mtaona kesho. Yaani kwamba mtaona kesho. Mtaona kesho, kesho.
Anakula nyingi.
Sawa, mtaona kesho. Wakili la mnambe serious. Mtaona kesho. Pia zinapigwa, goli zinapigwa, kila shabiki anatoka pale, ana enjoy, yani akitoka pale hata kama alikuwa anatatiza pressure, pressure inaisha. Simba sasa hivi kwa mpira huu, mtu ambaye kwamba ana matatizo ya vichomi leo sasa kama atalala usingizi.
Kwa nini asilale wakati ameshinda?
Vichomi vimeamka. Ule sio ushindi bro.
Kikubwa si pointi 3 mara.
Blaza, katika mpira wa miguu kila kitu kina faida kama ulikuwa uelewi. Sio pointi 3 na sio magoli. Vyote vina faida.
Malaika, tumalizie leo bana, mnyama ameondoka akiwa msafi kabisa bila red card. Hem, tuongelee kwanza, umeonaje nidhamu ya wachezaji wako siku ya leo?
Tumepunguza na pia tumecheza mchezo leo wa kinidhamu sana, lakini pia nimeona kuna matatizo kidogo ya mwamuzi. Mwamuzi kidogo leo alikuwa na madhaifu makubwa sana. Tena ukizingatia mwamuzi wakati ambaye ni referee, lakini pia hata mwamuzi yule wa linesman, sawa. Na pia leo alikuwa na madhaifu makubwa sana kwa sababu kuna kipindi cha kwanza kuna penalty ilikuwa ni penalty clear, yani foul ilikuwa ni foul clear penalty ambaye ile alifanywa nani huyu nani Dumbia. Sawa. Ile ilikuwa ni clear penalty. Lakini nashangaa watu wa Simba hawajashindikiza kwamba kumwambia referee aende kaangalia katika video support.
Kumbuka kuangalia ni mara mbili.
Sawa. Kuangalia mara mbili sio shida, ni ile ndio ilikuwa ndio ya kwanza sasa. Ile ilikuwa ni penalty. Yaani wamemshindikiza kwenda kuangalia ya Mpanzu ambaye ya Mpanzu ilikuwa sio faulo. Kwa hiyo maana yake nini? Leo tumefurahi na sio kufurahi. Simba ni timu kubwa. Simba ina kila kitu. Simba sisi sio kwamba tufurahie kwamba leo tujapewa kadi nyekundu. Sawa. Sisi kutokupewa kadi nyekundu ndio ukubwa wa Simba. Lakini tukipewa kadi nyekundu maana yake Simba sisi bado tuna machangamoto. Ila nimefurahi wachezaji wangu wamecheza kwa nidhamu, yani nidhamu ya kutosha, lakini pia wamecheza mpira vile inavyotakiwa kucheza timu kubwa.
Shukrani sana Malaika.